Baada ya kupiga mazoezi kwa takriban wiki 8, timu ya taifa ya tenisi kwa upande wa wanaume kupitia kocha George Oyo inasema kwamba ipo tayari kutamba, kushamiri, kufanya vizuri katika mashindano ya barani Afrika ya Group 4 makundi lile la 4, mashindano ya Davis Cup yatakayoandaliwa Julai 26 hadi 30 jijini Kigali nchini Rwanda. Timu hii ambayo inajumuisha wachezaji watano itaondoka nchini Ijumaa wiki hii. Naam, Davis Mberia basi anakunjua jamvi la makala Zilizala Viwanjani kwa kutangamana na kikosi hiki kilicho piga kambi kwa takriban wiki hizo 8. Je, timu ikoje na wanalenga kufika wapi katika mashindano hayo ya ukanda huu wa Afrika?
Mtazamaji, kila siku anasema kwamba ukitaka kufaulu, hatua ya kwanza basi ni kuwe sawa kimaandalizi, na maandalizi ni muhimu sana hasa michezoni. Na basi hii leo tunaungana na timu ya taifa ya tenisi ambayo inajiandaa kwa ajili ya kushiriki mashindano ya hatua ya nne ambayo yatakuwa yanaandaliwa kule Rwanda, Kigali, kuanzia Julai 26 hadi 30, hapa wakiweza kusaka kutamba katika kombe la Davis Cup, mtazamaji, na hata kuweza kufuzu katika hatua basi ya tatu. Na Kenya itakuwa inawakilishwa na wachezaji kama vile bingwa mara tatu wa Kenya Open ambaye ni Ismail Changawa, na mchezaji mwingine akiwa Ibrahim Yego Kibet, na mandugu wawili ambao bila shaka ni Kyle na Kilsha, mtazamaji, sawia pia na pale Derrick, wote wakiwa sawa chini yake kocha George Oyo tayari kuweza kuwakilisha Kenya. Na sasa hivi basi bila kupoteza muda wowote, kabla ya kusafiri nje ya Kenya, basi naomba tuniungane naye huyu mchezaji ambaye amekuwa akipigia mazoezi yake, amekuwa akipiga tenisi yake kule Australia, lakini ni raia wa Kenya. Basi huyu ni Ibrahim Yego Kibet. Bwana, karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Hali vipi? Ulidunda nchini siku gani? Manake mara ya mwisho nikija haukuwepo.
Niliingia Saturday, last Saturday, so it's been pretty good to be back. I'm happy to be home. It's been a while na nafurahia tu kufika nyumbani. Ndio, yeah.
Vipi kule Australia na huku, tofauti gani hasa unapoingia pale uwanjani kunyoosha misuli?
Tofauti ni Kenya hatuna watu wengi wa kucheza. The number is very little, so we need like a bigger number to be able to like really have better competition within ourselves. Ndo like inafanya competition inaongezeka zaidi hapa pa Kenya kabla hata kutoka kwenda nje. Because you find like me making the decision to move is because to get variety of players so that I can get better with my game, understanding different types of play. So that's been the biggest challenge with me being at home, and that's why I had to make the decision to actually travel out. Yeah.
Tuzungumzie maandalizi ambayo sasa hivi mnapiga humu ndani, manake umekuja wakati timu inaendelea kimaandalizi. Kikubwa ambacho wewe binafsi unaangazia kujiboresha ni kipi?
Kikubwa ni nataka niweze kukua the link for the team to win. So I want to play a big part in the team. And that was one of the biggest reasons for me living and not training in Kenya, is because I want to like really help the team make it to a better stage in Davis Cup. I believe we can do way better because we have done better than being in the group 4. So that's the biggest thing for me. Yeah.
Makala iliyoisha kikosi kilihusisha tu wachezaji ambao wanachipuka. Sasa hivi wewe ni baadhi ya wachezaji wazoefu ambao wamo katika kikosi cha Kenya. Kikubwa ambacho unakiona na wachezaji hawa chipukizi ni kipi sasa hivi?
Kikubwa ni well, like bado wana learn, they're still learning about how Davis Cup works, and they're really good. There's a really good pair, hao mandugu wawili. So the biggest thing for me is that they're really motivated for it. So they're bringing a lot to the team, and which really it's really needed every time. Yeah.
Ukizungumzia basi ubora, wewe ni baadhi ya wachezaji bora nchini. Ni mchezaji upi ambaye ni kielelezo kwako, ukimwangalia anapocheza unafurahia, unataka uwe kama yeye na siku moja hata kucheza kama yeye katika anga za kimataifa duniani?
Mtu mkubwa wangu amekuwa ni Nadal toka nikuwe mdogo. Nadal has been like my go-to person even every time I want to look at. It's not just he's left-handed, I'm right-handed, so it's different. But for me, it's the motivation behind how he plays. And that's like the biggest thing for me. And now for the upcoming guys who are like in like his top one, Alcaraz, he plays solely like him. So it's much better to see him, how he's playing, understanding how he's doing, like just a few things, a few tips. But it all comes down to physicality. So how fit you are, it's how good you can be.
Kila la heri wakati unatuwakilisha na basi unapoongoza pia wenzako katika kikosi cha taifa. Sasa hivi basi sitokosa kuzungumzia makali ya timu hii bila kumtaja mtu mmoja ambaye amekuwa saa kiungo zaidi katika timu hii. Nazungumzia kocha wa timu ya taifa ya tenisi ambaye ni George Oyo. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani kocha. Kikosi kipo vipi bwana kufikia sasa hivi? Zimesalia tu siku chache, twende tutishe kule Kigali.
Asante sana. Tumekuwa tukifanya mazoezi saizi karibu wiki ya 8 na mazoezi imekuwa mzuri. Wachezaji physically wame live up to the expectations and to the level I wanted. Now the challenge is how to maintain it and also try and work more on our tactical play. We try to do a few combinations for doubles because actually doubles will be a key thing it's always been a key thing in Davis Cup because we are leaving on Saturday night. So when we get there, we'll have like 4 days of training before we play the event. And from what I've seen in the camp, the players are very, very, they are very motivated for now. And I think we have to try and see if we can maintain the same motivation throughout the camp and throughout the event and see how it goes.
Tayari umesoma mchezo wa wapinzani wenyu angalau?
Wapinzani kawaida, hii ni mchezo ambao ukifika ndio unaweza ona vile utacheza, lakini tayari tuko na plan. Vile ile ratiba ya wachezaji, ule wa kwanza, wa pili na ule atacheza kama watatu na nani atacheza kwenye doubles, tayari tumefanya na tuko karibu kukuja na the real team. That's hopefully by Wednesday or Thursday there. So we'll know how we're gonna be approaching the event.
Utakuwa unashirikisha nini wakati unakuja sasa na kikosi chako cha mwisho na ufundi ambao utautumia katika mashindano hayo?
Kwa sasa ama vile tutafanya ni kuwa tutataka tuwe na wachezaji wawili wazuri wa kucheza ile singles match, and then if we don't win or if we win one singles, then we don't do well in the other one, then we have a strong doubles team to field. And that has always made a big difference. We have a good and very experienced doubles team with us. They are fit, and now we're just trying to patch things up, and hopefully, for sure, we get some good results.
Shirikisho la tenisi nchini na serikali kupitia Wizara ya Michezo zimewapiga jeki kidogo.
Walitupiga jeki kidogo, but tunaona tunangoja hii wiki, tuliambiwa watakuja. So tunangoja hii wiki watakuja kutuona mazoezini ama kambini pale Best Western. So tunangoja kuona, lakini so far so good. The players are happy, they are very motivated, and I think all is well. Now just have to wait to get to Kigali and see what we can do.
Kocha, tuzungumzia wapinzani kule ndani, hasa wapinzani wenye wakuu watakuwa nani?
Kama vile nilivyosema wakati ule, saizi wachezaji wako wengi sana. Unapata kuna wale wachezaji wanakuja wale kidogo wako experience, wale tunawajua, unaweza pata ni mmoja mmoja kwenye team. Lakini kumbuka hii ni team competition, huwezi chezesha mchezaji mmoja mzuri alafu wengine hawawezi, utashindwa kwa sababu ukicheza doubles utashindwa. So tunajaribu na tumeangalia wachezaji wale wanakuja na tunaona ni mmoja mmoja wazuri, mmoja mmoja wazuri. So nafikiri itakuwa tournament nzuri na inaonekana tukicheza vizuri for sure tuta qualify.
Kwa mashabiki, mamilioni ya mashabiki wanaotizama Zilizala Viwanjani pale nyumbani bwana, lazima uwakoshe roho kidogo, wapanguze mafuta kidogo, kwamba tukienda kule bwana, tarajia ushindi, tarajia Kenya kutajwa kila mahali, magazetini, redioni, hadi kwenye televisheni.
For sure, I think the fans are very important, and I would like to just ensure them that we try to get the very best performance.
We've always performed at this level, and I'm sure and I believe that we can even do much better. And for them, I would say we'll bring some good positive results. Thank you.
Kauli yako ya mwisho.
Ni watu support tu.
Anasema kwamba eti shabiki wa basi tenisi ni ujitokeze basi, hata kama watakuwa kule Kigali, Rwanda, uweze kuwashabikia mitandaoni kote kote, na anasema kwamba ana imani kwamba Kenya itakuwa inatamba katika mashindano hayo ambayo yatakuwa yanahusisha basi timu 8, Kenya ikiweza kusaka basi ubingwa na pia kuweza kupiga hatua ya kupanda katika hatua ya tatu ya bara Afrika. Kutoka katika basi uga huu wa tenisi wa Nairobi Club, kaunti ya Nairobi, naitwa Davis Mberia na kurejesha moja kwa moja hadi kule studioni.
Nguvu mpya hiyo D.